Ati
Ah.
tumora.
Wewe na wewe sauti yako iko annoying, sura ni annoying, mavazi ni annoying. Unakuanga na nini ya maana?
Lakini wacha tu niwaulize. Wewe mwenzenyu kwanza yuko live.
Wewe ni kazi umekosa.
Cheki, ona beautiful girls. Ni siku gani mtani accept? Kwani mimi nakaaje? Hadi nimebuy simu mpya. Si mnakumbuka last time ulisema sikuwa na simu. Sasa at least niko na kazuri.
Sasa tukusaidia aje?
Simu nipatie hata time tu ni sasa this time round sitawaudhi. Mlikataa tuwe na nyile form ya simu.
Ushatuudhi, like ushatuudhi.
Nilikuwa niwaambie love song.
Cheki huyu.
Ati nipe ni shande shande, nichape from Monday to Sunday. Oh baby.
Unachapa nini?
Umejaribu kuuza uji?
Lakini wacha mimi niwaulize, nyinyi warembo mbona mnakuanga na hii roho? I thought si ona fanya hivi, huyu mwenzenyu.
Ah, toka hapa.
Na unaona
Na ukicheza tutaita Chris.
Si utafute kitu ya kufanya. Kipigia.
unafanyeni hivi, si kwa ati na ubaya na simu nisikize tu dakika moja, usimcall dakika moja. Huyo unajua alinitishia last time anataka kunipiga tundi ba.
Eh, na anafaa kugonge.
Alikutishia ama alikupiga?
Juski.
I thought venye yuko, I thought nyinyi mtakuwa reasonable at least. Ona, try to reason with me basi. Muni try to reason with me girls.
Ungekuwa na reason na ungekuwa hapa.
Cheki nitamcall.
Basi niwache basi simu.
Ah ah.
What?
Ah.
Kwanza amevaa mahedi.
Unajua nyasi inanitekerenya huku unanipeleka wapi?
Bana, Chris Mami bana, I'm the first uncle bana. I know what is good for the mjuni and you. We relax, we kuja bana.
What is good, pengine unaenda kunitoa kafara.
Bana Chris Mami bana, kwani uni trust? Ai, ndio tumefika sasa, ndio hiyo. Tulus.
Sasa mai.
Eh? Huyu sasa anaitwa 1P, One Pablo mwenyewe, the traditional nutritionist. Sasa huyu atakuadvise sahi sasa what is good for you and the mjunior. Papa 1P.
Fanya hivi kwanza mai. Sasa
Oh, sasa mbona unaniwestia time surely?
hii ni nini kwanza?
Na unanileta kwa kichaka.
Hii ni nini?
Inakukalia nini wewe?
Rusha wewe.
Hii sasa akisema rusha una Chris Mami akisema unarusha unarusha bana.
Ay, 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 ay.
Hii unaharibu bana. Bana. Mushkila.
Mimi kitu yenye naweza sema ni you are wonderfully and fearfully made, the woman that my son in law chose for you. Wacha nikwambie mtoto kama unataka
Kidogo tu 1P. Mimi ndio ni the first uncle. Unakumbuka?
oh, ah.
First uncle.
Ya.
Kama uncle sasa ya mtoto.
Sasa wewe kitu naweza kuambia ni unajua mumekelo inapotafute ukonge konge hivi usiweke kwa maji ukunywe hiyo supu, itasaidia mtoto atatoka bila ni hata nini, ana menopause, ako tu sawa.
Yes.
Aya, isitoshe tafuta nini, unaona nini, mutoka. Mutoka ni muhimu sana.
Sasa ni mzuri sasa.
Mutoka hiyo sasa ukikunywa, unaona mutoka ukikunywa hiyo, hata usichemshe, kunywa tu itachemkia kwa tumbo, itaosha mtoto. Katoto katatoka ni kamemioka tu miuf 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 miuf.
Yaani mtoto, yani Chris Mami mtoto atatokea akiwa ako up straight.
Nini anauma nakuuma isikuume.
Nini hizi nyasi huku kwenye mmenileta? Mgenipeleka tuketi mahali chini tuongee vizuri.
Sasa unajua hata unaona dada yako, your sister in law, alikuwa hapa na hakushtuka na ina wewe. Chris nani amekuwa hapa Rihanna. Rihanna amekuwa hapa na mtoto wake sijui ndio WhatsApp Rock. Mtoto wake ule wa juzi WhatsApp Rock amekuwa hapa tukamsaidia. Hiyo sasa ni mababu, ni mababu.
Sasa unaona ni kama amekubali.
Ni mababu, ni mababu amekubali.
Chris Mami unaona sasa venye upepo imepiga.
Nimekwambia ni kama unataka kunitoa kafara, usiniletee ujinga.
Asikutoka ona Chris Mami, ona Chris Mami. Mimi ndio ni the first uncle najua bana.
We, for one love. Mtoto nishamwekea baraka.
Chris Mami ungekubali huyu nutritionist mambo ingekuwa sawa. I know what is good for you and the junior.
Kwani nani huita mtu first date kwa msitu? Oh, hi.
Kidogo. Hey! Madam, kwani wewe bana?
Yes. Mbona umeniita kwa msitu kwanza? Si ulisema ni Green Lounge?
Si ndio ni Green Lodge. Unajua sasa my first love language na kumita mtu na kwa Green Lodge ndio ni kama love language itatika.
Eh, surely.
Mambo ya mapenzi mapenzi ni bana. Yaani kwa kamera nikikuona bana unanipatia tu side ya uso bana. Unajua sikuwa nimeona bana. Body T. Hii kwanza ningekuwa na KDF nashika tu hivi naguzisha nime.
Hata unakaa vizuri. Kwanza kiatu on point, ndevu na umechana chana. Unakaa vizuri.
Good points, good points. Hapo naye check.
Mm.
Lakini sa madam, wacha tu nikuulize vizuri.
Mm.
Wewe unaweza kanikubali tu venye unaniona hivi kutoka juu hadi chini.
Na si tumekuwa tukiongea.
Sasa toa hiyo part ya kuongea.
Na
Sijakataa tulikuwa tunaongea.
hakuna place ingine ungenipeleka, but I'm here.
Wacha tu niongee faster faster nimalize niende kwa sababu hapa
Ni juu tu niko interested otherwise.
toa hata hiyo interest sahi madam.
Kwa nini?
Toa interest.
Why?
Hapa naye siwezi. Walai akili yangu ilikuwa ime overestimate kila kitu.
Mbona aje sasa? What do you mean?
Madam, nilikuwa tu overwhelming. Sikuwa najua bwana.
Hapa.
Umenikatia all month, finally time ya kumeet up ndio nataka kujitoa. Mbona?
Sasa hiyo kukukatia pia assume sijai kukukatia madam. Naweza hata piga magoti chini. Nisamee. Juu unajua kutoka hapa hivi. Kwa hiyo group chat yenyu ya madem bana nitakuwa stickers bana.
Sasa aje, si mimi ndio nimekuchagua.
Na sitaki pale ka nickname chini pale skele skele. Madams, mimi sikuwezi. Bana kwa hata among your peers. Mi hata top 10 sifiki bana.
Mbona unafanya ikae ni kama nataka kukuhurumia, no?
Madams, mushkila hata umeisema vizuri. After hapa wewe najua unataka tu kunihurumia. Ni kama unanipenda bana alafu mnichekelee.
Hatuwezi.
Fanya hivi madams, nisamee nimekuwestia time. Hapa
Na siwe ndo mwanaume ndo utakuwa na say. Like haijalishi venye nakaa.
esa hainanga shida.
Mbona mko hivyo na wasichana warembo?
Nilikuwa mwana confidence na ilikuwa tu kwa keyboard. Hii face to face madam, hapa naye nimejipiga handball. Nisamee. Delete my number, forget about me. Assume hata sijai kunini. Please. Please. Hiyo hata please. Wacha hata nijipige makofi niki. KB, alikuwa anatoa viatu ime. KB. Bana. KB bana. Kwani nilikosa na huku niambia bana KB? Si kila tao mimi ukupea bana. KB my guy. Hadi ukiwa live naandika KB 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 my guy unalenga. Unalenga hadi ma text, hadi ma calls zangu unakata. User busy. KB surely utatuishi hivi bana. KB nilikupatia tawange ya mwisho bana ukasema unanipanga bana. Alafu ukaingia majani bana, ukajificha bana chini ya maji bana.
Umemaliza kunikelelesha kwa nyumba yangu?
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Umemaliza kunikelelesha?
Oh my God. Gosh.
Ni nini? Ni nini ya maajabu hujaiona hapa?
Oh my. Oh. Bana. Yaani KB bana. Oh.
Hali ndio hii, ni nini? Ushinde hapa ukinipigia kelele.
Muskila. Muskila. Yaani KB umeshinda umekataa kuniconnect alafu ukajiconnect.
Tena.
Chris Mami kuja, welcome.
Na utakuja kunivunjia mlango wewe.
Ah, Chris Mami relax bana. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Bana Chris Mami, I told you I want the best for the junior. So ulikuwa unasema ati mambo ya kazi nasumbua kidogo. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Huyu sasa anaitwa Awis, yani Awinja. Nani? Twende kazi bana.
Uko na hakika ni huyu?
Si huyu sasa.
Huyu si mtoto mbona? Mbona ulijamiana na mtoto ukamtwika mimba shwali?
Bana, huyu si mtoto, huyu ni badi. Huyu
Padi? Hiyo mapua sio ya padi bwana, labda ya padi ubona.
Muskila.
Unaniletea mtu anani judge. For the first time na feel umeniletea mtu meaningful, lakini tu ni sampuli yako.
Hapana.
Pole mam, ilikuwa tu majokes tu.
Muskila Chris Mami. Bana Awinja bana usichome.
Otherwise sitakupotezea muda.
Twende kazi. Yes, straight to the point.
Kabla sijaanza kazi, mimi natembeanga na contract yangu.
Yes. Yes.
Ndio hii kopi yako, terms and conditions.
Conditions.
Yes. Sasa ile clauses hautapenda utaniambia tu madam.
But si mimi ndo employer in this case.
We ni employer lakini kama first uncle tuna decide. Sasa tuliandika contract na yeye ya kazi.
Tukuandika na wewe, niliandika na lawyer wangu.
Oh, as in aliandika na lawyer wake akanitumia
Ni vile asingeweza kukuja na yeye hapa leo.
nika sign.
Nakula hii pesa peke yangu. We wacha.
Okay, sawa.
Sasa madam ya kitambo ilikuanga hivyo.
Nisikie.
Nyinyi ndio mnapeana contract. Lakini siku hizi sisi kama house managers tunatembea na contract zetu. Tumechoka kukongwa.
Yes.
Yes, so madam, sasa ukiingia hapo uangalie hapa kwa number 1.
Chris Mami na utapenda. Yes.
Nilikuwa nataka kukuuliza umepanga kusaa normal ama abnormal?
Lakini ati abnormal ni CS na wewe. Unaniletea mtu illiterate pia.
Potato potato madam.
Hey, muskila.
Lakini pia hiyo tena inakuhusuaje?
Inanihusu kwa sababu nataka kujua ile umati ya kasi inaningojea, kwa sababu unaona ukisaa normal kasi ni mingi, kwa sababu lazima nikutayarishange maji moto na chumvi ndio ukalie upone haraka.
Yes.
Na unaona hiyo kasi ni mingi.
Sasa hata vile nilikuwa na Chris Mami msikize tu bana. Huyu ni kwa matters MCH anajua maternal child health, afternatal care, antenatal care, prenatal care, after yote huyo sana anajua.
Yes.
Endelea. Clause number 2.
Yes.
Sasa CS ndio inakuanga ngumu nini kupona, ndio kazi mingi kuponesha.
Kwangu haitakuwa kasi mingi kwa sababu unaona hiyo ni kasi ya daktari, lakini normal napambana nayo nyumbani.
Haitakuwa yes. Huyu ni gwiji. Mzoefu huyu, twende.
Aya, tukienda kwa angalia hapo namba 2, unaona hapo namba 2.
Clause number 2. Yes. Ehe. Yes.
Aya, namba 2 nilikuwa nataka kuuliza hii nyumba yenu iko na bedroom kama ngapi hivi?
Yes.
Iko na mbili lakini pia inahusuaje? Kama umekuja kazi si unafanya tu kazi ya nyumba yote.
Madam, unajua inanihusu kwa sababu mentally lazima nijipange, najua naanzia hapa kazi namalizia pale.
Surely. Yes. Preparation. Yes. Preparation. Yes.
Yes, ni how many?
Chris Mami, Chris Mami huyu atakupanga.
Sasa kama ni two bedrooms, si two bedrooms.
Sorry?
Yes.
Bedrooms. Wa, mi nitae sana kweli. Kwa sababu madam, ile nyumba ndogo sana nimefanyia kazi ilikuwa kama na 7 bedrooms.
Si basi hapa uwezi.
Ah, ataweza.
Nitaweza, ni kusaidiana tu.
Nisamee tu, tutaongea
Unajua hata maandiko inasema saidia maskini. Last but least, madam, hapa kwa contract number 3 ukiangalia inasema ya kwamba ile wakati utajifungua, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupost sura ya mtoto wako kwa mtandao yangu.
Yes. Online.
Ai, tangu lini ikakuwa hivyo?
Yes. Si custody ma Chris Mami.
Madam.
Custody.
Custody 50-50.
Siku hizi watu wanashare custody na mamboch.
Kwa sababu kama tunalea mtoto pamoja kwa nyumba, si it is our babies.
Eh.
Ai, hata kama mi ni first time ama hapana, hizi clauses zenyu si favorable.
Ama no? Endelea tu madam, hatuwezi kukosana.
Endelea tu. Haujaona hata clause ya mwisho Chris Mami yenye
Zii.
Hatuwezi kukosana.
takubamba.
Nilikuwa nataka kujua mumepanga unasalia kwa hospitali ngapi na ni kama how much hivi?
Hamwezi kosana. Ah, sasa hata ilikuwa nimwambie atazalia kwa hospitali na waliniambia wanamchaji 50,000.
Okay.
Wanakwambia wewe kama nani?
Kama first uncle si nilisha decide 50,000.
50,000.
Yes.
50,000. No, 50,000.
If kuna makosa.
Kwa nini unaharibu pesa?
Muskila.
Mata, mimi nakuanga mkunga kama site asshole. Huko nyumbani boma yetu mimi nimesalisha wanawake wengi sana.
Mm.
Wacha nikufanyie, mimi nitakuzalishia hapa na nitakulipisha 2000 pekee. Ona madam, nakuja na usi yangu, shindano yangu, pamba yangu, GV ni yangu na spirit ni yangu na chumvi ni yangu madam.
Yes.
Ukiniangalia hivi kama ningekuwa nataka home birth, sasa singekuwa nimejitayarisha na mtu ako more qualified.
Bana Chris Mami, hii ni deal. Bana, this is a deal.
Mimi niko na quality sana madam.
Usi na hii ni deal safi. Hiyo ni kama 90% off.
Una save 48,000 madam.
Sasa iko hivi,
Muskila.
I see.
huyu ndo unahitaji kusave maisha yake, sawa?
Madam, madam, woman to woman.
Mimi mwachane na mimi, sawa?
Wacha tuelewane, hatuwezi kukosana.
Woman to woman unaweza msaidia sana
Madam,
Sasa
yeye. Chukua tu terms and
madam, usisirike.
mi sikali ball.
conditions zako, sitaki.
No, wacha wanawake wanaongea, funga hiyo kinanda. She.
Muskila, muskila.
Madam, wacha tufanye hivi, hatuwezi kukosana. Malizia tu close, eh? Zimebaki mbili peke yake. Nilikuwa pia nataka kuambia nikianza kufanya kazi kwa hii nyumba ujue mimi nitakuwa porter. Yaani nafanya porting night shift pekee. Kwa sababu mimi niko kwa demand. Mchana niko kwa kazi ya pachela mwingine huko Kilimani, ananilipanga vizuri sana.
Na si basi ubaki tu huko.
Ah, Chris Mami huyu.
Haina haja, mimi nataka kukusaidia.
Yes, for sure.
Alafu pia utanipatia deposit ya kama
Alafu ulisema 80%.
wacha tumfanyie 60%.
60.
Ana complain sana.
Chris Mami sasa anasema utamlipa 60% up front. Alafu hiyo 40% first uncle atadeal nayo. Muskila.
Tangu lini ikakuwa hivyo? Tena huyu anajiforce kwa maisha ya mtoto wangu kama first uncle, hata sijui nani
Anakujali madam.
Bana nakuja najali, I care about the junior bana.
umemwambia.
Anakujali madam, imagine
Yes.
Unajua utakuja kunipandishia pressure wewe.
usipandishe, shukisha madam.
Pandishe.
Shuka hiyo pressure kabisa.
Chris Mami, muskila
Yes.
Hivyo vile pressure yangu inashuka ndo nataka mshuke hizo stairs, sawa?
usipandishe.
Mtoke.
Madam, usikuwe hivyo.
Sitaki.
Madam, hii na hiyo attitude uko nayo.
Tafadhali tokeni kwa nyumba yangu ama nitaita security.
Lepa yako inaenda kukua refu wewe. Endelea na hiyo attitude uko nayo.
Sasa Chris Mami una jam. Na first uncle ana surely.
Unasirika kwa nini? Madam, no, wacha nimwambie oh. Unajua mimi hata ni heshima, mimi siwezi kuwa nimesimama hapa. Mimi ni mtu niko on demand. Wacha nikwambie.
Chris Mami.
In fact ningekuwa mbaya ningewaambia pangeni line kama watu wengine.
Yes.
Natakikana hapa nje madam.
Chris Mami
Mimi hata State House wameniita mara ngapi niwafanyie kazi.
Sawa, rudi huko State House.
Lakini nimesema no kwa sababu nataka kusaidia mwanamke mwenzangu, lakini mwanamke mwenyewe hataki kusaidika.
ni sawa. Unakataa first uncle anakuletea a game to help you unaringa.
Huyu ndo anahitaji hiyo usaidizi, enda umsaidie kupanga maisha yake.
Eh, sawa twende ndio hiyo.
Unaringa, angalia hiyo yote si ni fumbi hii madam.
Wachana na yeye.
Unahitaji msichana wa kazi, utasavi mtoto anapiga machafya.
Ebu
Hacho, hacho, hacho.
Chris Mami, sawa.
Kama mtoto amelamba ruara, eh?
mmenichafulia kapeti yangu hata.
Anapiga tu chafya.
Chris Mami first.
Madam, utanikumbuka na
Sawa.
Ebu tokeni.
utanitamani. Mimi sitakutanganya madam.
Mwambie.
Madam, you will miss me.
Eh.